Na majini, ndoto mbaya, kuhangaika, kuwa na maswali yasiyokuwa na majibu, visirani, mikosi, pesa kuisha bila maendeleo, vita za kijamii, kesi za kila mara, maugonjwa, hali ya umaskini isiyotajika.
Kuja, kuja tena.
Umebaki kuzunguka na kukwama sehemu moja. Je, ni wewe mwathiriwa wa haya mateso? Na je, ni wewe mwenye kilio katika maisha yako bila kuwa na tumaini? Nabii mkuu na kiongozi wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, linalopatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7.
Pokea, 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 funga, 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 ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Pokea nyota, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Aisha toka, Aisha utapigwa. Pokea, chomeka na moto, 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 chomeka na moto. Achilia moto, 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 achilia fire. Mchawi mkubwa, mchawi yule mkubwa, huyo mchawi mkubwa. Ako wapi yule mkubwa? Sunday ni rescue. Inawezekana maisha ya huyu mtu kubadilika. Ile anointed water ifike kwa nyumba ya mtu, maisha ya mtu ibadilike. Don't miss on Sunday, kwa sababu itakuwa ni rescue ya kuondoa na kuvaa viatu za chuma ulimwengu wa roho. Hakuna atakaye kusumbua. Biblia inasema kitabu cha Jeremiah 2:25, Biblia inasema chunga sana miguu yako usikose kiatu. Deuteronomy 33:24 inasema na miguu yako itakuwa kama shaba utakapoitumbukiza kwa mafuta. Jeremiah anasema usikose kiatu. Kumbukumbu la Torati inasema ya kwamba miguu yako itakuwa kama chuma. Sunday usije ukakosa, utapata kiatu ya chuma, utapata kiatu ya anointing, utapata neema ya Mungu ndani ya maisha yako. Hata wewe naongezea moto kwa hiyo tumbo, mwache mara moja. Hiyo pepo inapita hapo na irusha ipita hapo, ipitia kwa hii dirisha, iteremke tu hapo chini kidogo. Out, out, out! Chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto mara moja. Haya, tuhesabu moja ikifika tatu. 1, 2, 3. Muka mama uko free. Amuka uko free.
Sasa wakati nilipika kwa gari nikasikia uchafu inatoka, sio ya kawaida. Chafu iko kama usaa. Nikasema maisha yangu mahali naelekea najua nitapona.
Amen.
Pastor, nimeteseka. Nataka leo shida zangu ziishie kanisa hii leo. Nimefungwa kila njia ya kupata ya kila kitu.
Na ulipokuwa ukikuja njiani ukaanza kutoka uchafu.
Uchafu nikakuja nikaenda nikajisaidia mahali, ndio nikastuka nikafikiria ni wakati ya wamama, sio hiyo.
Yes.
Wakati nimekuja nimekaa kwa kiti, wakati uliingia ukaanza worship, nikasikia kama ni moto imeingia tumbo yangu.
Wakati nilianza worship ukasikia moto imeingia kwa tumbo.
Wakati nilisikia moto, nilikuwa sasa tangu nipimwe nasikia nachaa kutoka kifua, matiti mpaka tumbo inawaka, yani iko different.
Yes. Yeah.
Lakini wakati niliamini vile tuliongea na msichana wangu, kwa saa hii sio ile tumbo nilikuja nayo hapa.
Vile tuliambutu ukasikia tumbo ni moto, unasikia sasa uko sawa.
Mahali nimefika, hii tumbo saa hii sio ile nilikuja nayo.
Yes. Chupatie Yesu makofi kama hiyo. Sunday ni ibada ya kiatu. Mungu akamwambia Musa, toa viatu vyako maana mahali umekanyanga ni patakatifu. Mungu akamwambia Joshua, ambia hao watu 12 watoe viatu wavuke. Na Mungu Yesu mwenyewe akatoa viatu vyake na akatoa mitume viatu akawaosha. Sunday kuja na kiatu very smart. Nitakanyanga hiyo kiatu juu, utakanyanga kwa ndege, utakanyanga inchi tofauti, utakanyanga gari yako mwenyewe, utakanyanga ploti yako mwenyewe, utakanyanga shule wewe mwenyewe. Watoto wako wataenda shule, watoto wako watakuwa na degree. Aliye tayari aseme mara moja amen.
Don't miss. Hata kama ulikuwa uende safari ukanzo, maana Sunday na ukuje na kiatu smart. Hata ukuje na kiatu tu smart tu, yani kiatu tu smart. Nikikanyanga juu utakanyanga mangunia ya pesa. Ujaze pesa. Utaingia kwa bank mahali wengine hawakuingia. Utaenda mikutano mahali wengine hawakuenda. Maana nitakanyanga hiyo kiatu, alafu nikikanyanga hiyo kiatu na wewe utavaa hiyo kiatu yako. Shakata yaba. Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Nyosha mikono, sema Jumapili ibada ya kiatu. Out now. Out now. Wacha huyu msichana. Wacha huyu mama. Wewe ni nani kwake? Wewe ni nani? Eh? Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Tumetumwa.
Umetumwa.
Tumetumwa.
Kufanya nini?
Kumaliza.
Nani?
Kumaliza.
Nani?
Huyo.
Huyo. Nani amekutuma? Punguza sauti yako. Nani amekutuma? Eh? Anti. Amekusemaje? Amesema ufanye nini?
Amesema aendelee.
Eh. Eh.
Nyota imeanza kung'aa.
Eh. Aha. Tazamaji, hii ndio napeana Sunday.
Akibaki.
Hii inaitwa hatari. Ni kadogo lakini hatari. Just watch. Nikiweka kwa huyo ananyamaza. Hivyo ndivyo tutanyamazisha wachawi. Shika.
Amen.
Asiponyamaza maji ni fake.
Fake.
Lakini akinyamaza original.
Original.
Sema original.
Original.
Bas.
Original.
Akiongea maji ni fake. Lala. Lakini akinyamaza ni original.
Original.
Huyo mdomo ya huyo naifunga. Kuanzia saa hii natoa sauti. Leta maji hapo. Chap chap. Shika yeye. Nimefunga sauti yako. Hii ndio maji napeana Sunday. Sema Sunday.
Sunday.
Sema Sunday.
Sunday.
Sema Sunday.
Sunday.
Napeana hii. Nafunga mdomo yako. Sauti yako naifunga. Hautaongea. Lala.
Amen.
Ukiongea maji ni fake.
Amen. Amen.
Lala.
Oh yes.
Nimesema akiongea maji ni fake, lakini akinyamaza maji ni original.
Original. Oh yes.
Kurogwa na mikosi ya kibiashara, mtaji kukata, madeni, hela kupotea, mshahara kuisha bila kujua umeishaje, kuota unalishwa nyama, umekaliwa na majinamizi, unafanya tendo la ndoa na majini au watu ndotoni, kusumbuliwa na magonjwa ya ukimwi, kansa, kisukari, madonda na kadhalika.
Toa hiyo chawi. Umeweka wapi? Wapi? Fungua hapo. Hapo hapo kwa hiyo mafuta. Fungulia hapo sasa. Fungulia kwa hiyo mafuta. Hapo hapo. Ni Jumapili kutakuwa na ibada ya rescue service. Aha, itakuwa na ibada ya rescue service, na nitakuletea ile maji ambaye ninamwaga chini, wachawi wanachanganyikiwa. Ile maji inapatia mlevi anaacha pombe. Ile maji inapatia mtu ako na kansa, kansa inatoweka. Ile maji inapatia mtu wa ukimwi, ukimwi unatoweka. Ninatangaza kwa jina la Yesu, this is your time. Narudia tena, this is your time. Wanakuundia njama itawapata wao. Wanakuundia Kiswahili kitawapata wao. Wanakuundia fitina itawapata wao. Katika vikao zao tunatuma moto. Vikao zao tunatuma moto. Kompyuta zao tunatuma moto. Maisha yao tunatuma kuchanganyikiwa.
Naendelea vizuri, Pastor.
Haujakunywa
Kabisa kabisa.
hata simuona amechange. Patia Yesu makofi mazuri sana. Maana alikuwa hapa Wednesday
Huyu ni kijana wangu ya tatu.
ya tatu na pombe imemlemea.
Pombe imemlemea. Halafu nimepeleka yeye kazi safari kama tatu. Akienda anakunywa pombe anafutwa, anakunywa pombe
Anafutwa. Amesomea nini?
alikataa kwenda shule, alikuwa anasomea hii nini, hii kazi kama hii.
Kamera.
Kamera nini, lakini akakataa kwenda.
Kwa nini ulikataa baba?
Na alikuwa amepita.
Alikuwa amepita. Na mbona amevaa kama pastor? Kwa sawa.
Si ni maneno tu ya pombe.
Baba.
Sasa ni kama sasa hata nataka nimuombe turudi nyumbani kwa sababu ni kama amepotelea Thika. Mi mwenyewe naishi Kitale.
Odhika. Yes.
Nimemjaribu, lakini leo nimejaribu kuongea naye akakubali akakuja.
Umewahi kuja hapa?
Nimewahi kuja.
Umewahi kuja?
Na mama.
Amewahi letwa na mama yake.
Okay.
Nadhani unajua ule mama mwenye anakupigianga simu Unamwambia mama wa Kitale, huyo Mkikuyu, Joyce Kariuki.
Ule Mkikuyu anaitwa Joyce. Joyce, ni mke wako.
Huyo ni bibi yangu.
Maana amewahi kuja 2022, 2023.
Hata juzi alikuwa hapa. Alafu hata alikuwa ameniambia hata mimi niingie nini partner. Akaniambia ni register na nikuwe partner wa hapa.
Yeah.
Sasa nilikuwa nataka unijaribie huyu kijana.
Sikujaribu.
Alafu
Hatujaribingi hapa. Itakuwa really.
itakuwa real.
Pombe itaisha.
Alafu umupe nyota yake arudishe kazi. Hiyo kazi anafanya ya umanamba awachane naye.
Kazi kwanza, uko na mke?
Hapana.
Miaka yako ni ngapi?
27.
Uoni unazeeka? Sasa ungekuwa na watoto wawili.
Ni kweli pastor.
Na sasa pombe wewe ndio unapenda ama imekulemea?
Imenilemea.
Nipatie maji hapo. Nani yako hapo? Ukitaka kuacha pombe.
Kabisa kabisa, mimi za tamani pastor.
Unaona hii maji? Iangalie vizuri.
Naiangalia.
Umewahi kunywa pombe inafanana na hii?
Yes.
Inaitwaje?
Chrome.
Chrome.
Yes.
Ndio unachapanga asubuhi. Na kachupa, iko na kachupa.
Yeah, iko na kachupa.
Lakini kakubwa kuliko haka.
Yeah.
Lakini hakana kifuniko ya green.
Akana kifuniko ya green.
Sasa nataka uangalie hiyo. Sema Bwana Yesu, hii ndio pombe yangu ya mwisho.
Bwana Yesu, hii ndiyo pombe yangu ya mwisho.
Nikiikunywa tu sitakunywa pombe.
Nikiikunywa tu, sitaikunywa tena.
Nitakunywa chai na soda na vitu zingine.
Nitakunywa chai na soda na vitu zingine.
Nisaidie tamaa ya pombe iondoke.
Nisaidie Bwana. Tamaa ya pombe iondoke.
Amen.
Amen.
Sasa napenda tufanye hivyo ndio mtu aseme tumepeana kitu hatutumii. Sasa kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu, kunywa hii. Meza. Hiyo ni kikombe cha chai. Hiyo ni soda. Hiyo ni juice. Hiyo ni yogurt. Hiyo ni passion juice. Hiyo ni mango. Out now. Out now. Pombe. Out. Lazima atapike. Out. Lazima atapike. Out. Out now. Out now. Lazima atapike. Kabla sijakuombea, ulikuwa na kazi siku ngapi ndio ukunywe?
Hai, nilikuwa nakunywa daily.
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 Tangu nikupe ile maji Sunday, hujakunywa?
Kabisa kabisa.
Au hujakunywa kabisa?
Kabisa kabisa sijakunywa.
Wow. Si mtu usiseme amen.
Matumaini.
Inua mikono yako. Bwana akubariki. God bless you. Tukutane kwa kiwanja. Mama yetu anapenda muziki. Na nimeona mimi napenda muziki. Mungu akubariki sana. Hii inaitwa JIC. Bwana akutende wema na afungue milango. Sunday. Sunday. Inua mikono hivi. Hivi. Sema Sunday. Tena. Tena. Ayafanya mikono hivi sasa. Mtazamaji, Sunday itakuwa ni ibada ya rescue. Tukanyanga mafuta. Mwasemaje?